Watu 10 wameuawa na wengine 15 wamejeruhiwa kwa kuchomwa kisu katika eneo moja la jamii ambayo kiasili halina wakazi wengi nchini Canada. Polisi wa Canada wamewatafuta washukiwa wawili wanaodaiwa kuhusika na tukio hilo, huku mauaji hayo yakitajwa kuwa makubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya hivi karibuni nchini Canada. Polisi imewataja washukiwa wawili ambao ni Damien Sanderson mwenye umri wa miaka 31 na Myles Sanderson mwenye umri wa miaka 30 kwamba huenda wamehusika na tukio hilo. Aidha, polisi hao walitoa picha za washukiwa hao pamoja na maelezo yao licha ya kutokuwepo taarifa zaidi kuhusu nia yao wala kuhusu wahanga wa tukio hilo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema mashambulizi hayo yametokea katika eneo la Saskatchewan na kubainisha kuwa ni ya kutisha na ya kuvunja moyo. Polisi wa eneo hilo wamesema inaonekana kuwa baadhi ya wahanga huenda walilengwa na wengine walishambuliwa bila mpangilio. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.